Kwa majina naitwa Asukile Jackson Lwesya. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Hamuru. Nina wanachama wengi ambao tunaungana katika kikundi hiki. Hapo mwanzo tulikuwa na tatizo sana la kuunga mbolea kwenye mashamba yetu. Tulikuwa tunatumia mbolea hizi za Kichina, hizi urea na keni, lakini mafanikio yake yalikuwa hayaleti tija. Lakini baadaye tulianza na mahusiano na kampuni ya Yara kupitia wakala anaitwa Obo Investment. Mbolea zake zilipotufikia ilionekana zinatufaa kwenye mashamba ya kahawa. Alitufundisha mbolea za kahawa ambazo ni kuna Nitrabor, kuna Yara Java. Yara Java ni mbolea ambayo tunaunga msimu wa pili. Nitrabor tunaiunga msimu wa kwanza. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba Nitrabor mvua ya kwanza kabisa inaponyesha ndio tunaiunga. Wakati na maua yametoka ndio tunaunga Nitrabor. Tunaunga Nitrabor hiyo kwa maana kunenepesha punje ili ziwe nene. Tunaunga kiasi gani kwenye mche mmoja? Tunaunga gramu 150. Mbolea ya pili ni mbolea ya Yara Java. Hiyo tunaiunga kuanzia mwezi wa 12 mwishoni au mwezi wa kwanza, wakati ule mbolea zimekolea sana. Na vile vile tunaunga gramu 150 kwa mche mmoja. Watushauri hivi, ukiwa na miche 150 unatosha mche mfuko mmoja wa kilo 50. Kwa maana kama na miche yako 450, maana lazima una mifuko mitatu. Na ndio unavyoliona shamba hili kwamba unapotumia mbolea kwa vipimo vinavyostahili unapata mavuno ya kutosha. Mbolea za Yara zina virutubisho zaidi ya 8 kwenye kapunje kamoja kale unakokaweka kale. Kwa hiyo mapato yake yanakuwa ni mazuri, watu wamefaidika na mbolea hizo. Kampuni ya Yara wanapotuletea sisi mbolea kama kikundi, mbolea zinakuja kwa riba nafuu, zinakuja tofauti na mbolea za wafanyabiashara wengine wao tunakwenda kununua madukani huko. Kwa hiyo zinakuwa na bei nafuu na riba nafuu. Watu wanakopeshwa, baadaye tunakuja kulipa baada ya kuuza mazao yetu. Kwa sababu mwanzo tunapokuwa tunaunga tunakuwa hatuna mbolea, hatuna hela za kununulia. Kwa hiyo na riba inayokuja inakuwa ni ndogo. Faida nyingine kwamba hata majirani zetu wamefaidika kutokana na mbolea zinapokuja. Hatuna ubaguzi, yeyote tunamuuzia. Kwa hiyo manufaa yake ni kwamba wale wenzetu wakulima wa majirani wamefaidika kutokana na mbolea hizo. Vile vile hizo mbolea zimetuongeza kipato. Kwa mapato kwa napata mwanzo yalikuwa ni kidogo. Sasa hivi watu wana uwezo wa wamenunua watu pikipiki, watu wamejenga nyumba, watu sasa hivi wana vingamuzi, wanaona hata vitu vya mbali huko kutokana na mbolea za Yara hizi. Nategemea kwamba tukiendelea mahusiano haya tutaendelea kuwa na unafuu na matajiri kwa kweli, kwa sababu mti wa kahawa ni mkombozi. Wanasema panda kahawa ikutunze, lakini utumie mbolea za nini jamani? Za Yara.